Wajasiriamali ambao tunajishughulisha na usindikaji wa embe kwa ajili ya kutengeneza. Sisi ni wajasiriamali ambao tupo wawili, M&S, tunamaanisha mimi na huyu hapa, ambao tunatumia embe kuzisindika kwa ajili ya kutengeneza pilipili na achari kwa ajili ya kuongeza hamu ya kula, ambayo ndani ya product yetu tunatumia embe, pilipili, karoti, vitunguu saumu, vitunguu maji na katani. Karibuni sana.
Umeshawahi kupata mkopo?
Hatujawahi kupata mkopo.
Una malengo gani?
Ila tunategemea hapa kupata mkopo.
Umekuja hapa kupata mkopo wa Mama Samia. Hongera sana, naamini utapata. Utapata mafunzo, utafundishwa na upewe mkopo. Haya.
Kanyamaza, chezea hela wewe. Hela kanyamaza.
Tunatengeneza bidhaa yetu ya sabuni ambayo tumeandika Gomsi Soap, na tuko na wana vikundi wengine ambao kuna bidhaa ya keki, kuna hii sabuni ya agape kwa ajili ya kufulia, kusafishia masinki, kusafishia choo na kudekia. Karibuni sana.
Asante, mmepata mkopo na nyinyi?
Bado hatujapata.
Haya, pale utapata elimu na hapo utapata elimu ya kupata mkopo.
Asante.
Hapa ni Upendo Group, tuko wanawake watano, tunafanya kazi za mikono, tunatengeneza batiki, urembo kama hivi na kiholda, tunatengeneza mapambo ya nyumbani, tunatengeneza mashati ya batiki, na sisi tumekuja wawili, tumewawakilisha wanawake wenzetu watatu. Mwenzangu ataelezea kuhusu hii basket. Karibu.
Karibu Mheshimiwa. Sisi Upendo Group ni wanawake ambao tumeamua kubuni vitu ambavyo tuseme ni vya kizamani ambavyo watu wanaona ni kama taka au ni kama za kuanikisha nguo. Hizi tunatengeneza ni kikapu ambacho tulitumika zamani. Sasa hivi tunajaribu kwenda mbele ili kuboresha mwanamke asikae tu nyumbani akasema hana mtaji, kumbe mtaji ni mikono yake. Kwa hiyo tumebuni vikapu kwa kutumia nyuzi za manila ambazo ni mishono ya kizamani. Karibu Mheshimiwa.
Asante. Na nyie mmepata mkopo watu watano.
Bado hatujapata.
Mtapata elimu. Chini hatutaweza kuwatupa mama Samia. Nafanya kazi kubwa sana. Tunaendeleaje? Tunatoka wapi sisi?
Kimisha Kariakoo nzima kwa batiki hizi.
Na mimi ukiwa na shati yako, ukiwa na shati lako unavaa la batiki.
Sisi ni Shime Sanaa
Wapigieni makofi.
Tanzania. Shime Sanaa. Sisi watengenezaji wa
Lakini waandishi, tukimaliza mrudi kwa mama, ana jambo, si ndio? Mama ana jambo
Kweli.
Anataka kuwaeleza ni kweli wana batiki nzuri mama zetu wa Ilala na hata mama zetu wa Machinga Complex, na wakati mwingine hata kwenye Mwenge tumekuwa tukitumia bidhaa zao, lakini hata batiki anayovaa mkuu wa wilaya inatoka hapo, batiki anayovaa mkuu wa mkoa inatoka hapo, mafundi wanatoka hapo, hata kiatu tunachovaa.